Habari za saizi?
Salama, vipi?
Safi, wema.
Kwema.
Ni Vice President ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha na mmetangaza tarehe ya freshers ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza. Ni kitu gani kikubwa ambacho umewaandalia wanafunzi?
Anakuja msanii mkubwa.
Eh bane, msanii mkubwa ni miongoni mwa watu ambao wameahidiwa kuwepo kwenye freshers ya mwaka huu. Kama mtakuwa mmepitia kwenye clip nyingi sana, wanafunzi nadhani wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendekeza aina za wasanii ambao wanataka kuja. Mimi nadhani mmezingatia hilo au mmekaa mkaangalia kwamba msanii gani ni mkubwa then mkaamua kumleta, au kwa sababu kila mtu wanafunzi wengi wametaja wasanii ambao wanatamani wawepo kuperform kwenye hilo jukwaa.
Tumezingatia hilo kwa sababu tumeona hizo clip, kwa hiyo tumezingatia hilo na pia tumeangalia upatikanaji wa msanii pia.
Upatikanaji wa msanii.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuambia nini wanafunzi ambao sasa hivi wanakutazama? Unataka kuambia nini kuhusiana na hiyo freshers? Labda kipi ni cha tofauti kuhusiana na ile zilizopita na za sasa hivi, kwa sababu hilo lilipita ilikuwa ni watu wengine, hii ni ya kwenu. Unasimama pale kama Madam President, ni kitu gani ambacho ni cha tofauti na freshers zilizopita?
Wapendeze, wajiandae kukesha, hakuna kusimama, ni kucheza mpaka asubuhi.
Eh bana, kama ambavyo mmeambiwa huyu ni Vice President wa serikali ya wanafunzi chuo cha Uhasibu Arusha, na mimi siwezi kuwa na maswali mengi kama ambavyo mnajua bana, uso bana, ila kitu kikubwa ambacho amewaahidi nyie hapo ni kwamba miongoni mwa wasanii watakaokuja kuperform ni wale top artist kutokea kwenye industry ya Bongo Flava, uso bana, ndio kitu kimoja ambacho kinakuwa ni msingi sana. Mimi naitwa Bain MC BMT Classic, nakuwa nimekaa hivyo kiunyamwezi zaidi, au sio bana?